Ya Mungu katika maisha yako. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika hizi chache. Hebu mwambie Bwana Yesu, mwambie mimi ninakataa, ninakataa mateso haya, ninakataa maonevu haya. Hebu kataa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akuponye katika damu za hatia za wazazi wako na kila uovu ambao labda ulikuwa umeurithi. Hata Daudi alisema, e Bwana niponye na uovu na hatia za damu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambayo unayaona hayasongi mbele. Kila kitu ambacho unafikiri au unawaza kwamba ni hatia za damu, hebu zikatae katika maisha yako, hebu zikatae katika maisha yako, hebu zikatae katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu kinachosababishwa na malimbikizi ya damu yakatae, kwa maana neno la Bwana linatuambia sisi hatukuelekea, hatuishi kwa mwili, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Mwili wetu tulikwisha uacha, mwili wetu tulikwisha uacha, mwili wetu tulikwisha uacha. Rikando robo saka raba yako. Nyanyua tu mikono yako juu mpaka kule mwisho. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakataa kila aina ya makandamizo katika maisha yangu. Ninakataa kuonewa na Ibilisi, kwa maana neno lako linasema hata mateka halali yanaweza kuokoka, nasi tukajua kuna Mungu wa Yakobo. Ninakataa kila uhalali wa Ibilisi katika maisha yangu. Ninakataa kila uhalali wa Ibilisi kunirithisha magonjwa. Ninakataa kila uhalali wa Ibilisi kuzuia kazi ya mikono yangu. Ninajitenga naye, ninajitenga naye, ninajiunganisha nawe Bwana Yesu. Bwana Yesu, damu yako ikapite ndani yangu, ikaondoe kila damu ya hatia inayopiga kelele dhidi Achilia